Unaniweka hapa?
Hamna, nipo getini hapa, fungua.
Da.
Umeniweka?
Aisee. Kwanza samahani kwa usumbufu. Foleni dada yangu. Ila hamna tatizo. Ulinipa kazi na mimi nimefanya kazi.
Ndio.
Binti wa kazi huyo hapa. Bila shaka umemuona.
Namuona.
Anafanya kazi kama mashine.
We.
Masaa 24 achoki. Ametumwa kazi. Umenipa kazi, nimefanya kazi yako.
Nashukuru sana.
Yeah.
Kazi nimeiona. Karibu sana.
Nashukuru dadangu.
Nakuamini.
Hamna tatizo. Binti, huyo anaitwa Sister Na.
Fresh.
Ana tatizo. Jisikie uko nyumbani na kuwa huru.
Usiogope, sawa? Kwanza hii leta tuweke huko. Usiogope. Kaa free, kuwa na amani. Usiogope, sawa? Hapa ni nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Sawa? Bro, haina noma.
Basi mimi nashukuru.
Pamoja.
Sawa.
Sisi tushamalizana?
Haya, hamna tatizo.
Haina noma.
Sawa.
Haya.
Dada, bye. Sawa.
Poa, karibu.
Ah.
Haya. Usiogope. Unaitwa nani? Janet. Usiogope Janet, sawa? Mimi ndio dada yako, naitwa Nasra na hapa kuelekeza. Natumaini ulinielewa vizuri, sawa? Uhakikishe mazingira yanakuwa safi. Kule jikoni nilikwambia kuwe kusafi. So manyasi yanaotaota kule, uchafu kama hayo mambo mimi ndio siyataki. Mwanamke unatakiwa uwe smart. Sijui unanielewa? Hata wewe mwenyewe unatakiwa uwe smart, sawa? Mazingira ya jiko yawe masafi, mazingira ya nyumba yawe masafi. Kupika kwako chakula kinatakiwa kiwe kisafi. Unakula una enjoy. So unakula una tena michanga, sijui wadudu. Sasa sio siku mbili tatu nne zijazo nakuta nyumba yangu haina hata raha kuiangalia. Hayo mambo sitaki. Ehe, nisisahau. Kitu kingine cha kuzingatia. Mlango. Ukisikia mtu anapiga hodi, sio tu unawahi kwenda kufungua. Muulize nani, unataka nini, una shida gani? Hata kama akikwambia dadako ameniagiza, we. Kwanza hata kama kuna mtu anakuja, nitakupa maagizo tu kwamba hapa leo kutakuwa na mgeni anakuja. Na sio kila anayepita njia basi ni mgeni wetu. Nitakupa maagizo. Ukiona mtu mwelewi piga simu. Sijui unaelewa? Vibaka ni wengi. Matapeli ni wengi. Kuna matapeli hapa mjini mdogo wangu. Kuna matapeli kila aina. Hata umuone mzee wa aina gani, usifungue mlango bila kumjua anataka nini. Unatakiwa uchangamke, unatakiwa uwe mjanja mjanja, usiwe lofa lofa, unatakiwa uwe mjanja. Sisi sio uwe mjanja mpaka kwangu. Unatakiwa uwe mjanja, akili yako ifanye kazi. Sije siku ya siku nikakuta vijana humu ndani uniambie eti ujanja. Hamna ujanja wa hivyo. Akili ifanye kazi. Changamka hapa tumalize, upike hapo chap chap. Nataka kuwahi. Hello babe. Hello. Hello. Nataka kuongea na mwenye simu. Nataka kuzungumza na mwenye simu yake, yani mwenye hiyo simu niliyoipigia ndo nataka kuongea naye. Oya, usinipande kichwani, nataka kuongea na mwenye simu. Nini? Huyu Usiniletee pigo hizo, mimi hizo pigo naziweza vile vile. Nataka kuongea na mwenye simu. Nataka kuongea na mwenye simu yake. Kwanza una mamlaka gani ya kushika simu ya mume wangu? Unasemaje? Mke wake? Okay, sawa. Naomba kuongea na huyo mume wetu. Nataka kuongea naye. Unakata na simu. Sawa. Wewe mume wa wanawake wengi, kwa nini unampa simu yangu mwanamke wako? Yaani umefikia hatua unanidharau kiasi hicho, mimi napiga simu nampa mwanamke wako? Oya, sikia. Mimi mwenyewe ujinga na uweza vile vile. Nikiamua kufanya hivyo nafanya na ninaweza. Naweza kumchukua mwanaume nje nikamleta ndani na nikampa simu kaongea naye na ukamkuta vile vile kitandani kwako. Usinichukulie poa. Usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Sijui unanielewa? Naweza. Yaani naweza kufanya mara mbili ya ulichokifanya wewe tena na zaidi. Hata kama na babako. Sitaki kukusikiliza na sitakusikiliza, sitaki. Utaniambia nini ambacho nitakuelewa? Unasemaje? Nini? Ni mwanamke wako. You mean mke wako? Kwa hiyo mimi malaya wako, si ndio? Kwa hiyo umenitumia mimi kama chombo chako cha starehe, si ndio? Kwa hiyo unaniletea mimi uchizi. Oya, mimi mwenyewe chizi vile vile. Umeamua kuniletea uchizi na mimi nitakuletea uchizi kichizi yani. Na nitakuonyesha. Na kwa nini nitakuonyesha? Siwezi kuliruhusu hili swala lipite. Nitakuonyesha. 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 Kwa nini? Kwa nini wakati huu? Kwa nini sasa hivi? Acha. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo?